Qala rahimahullahu ta'ala wa 'anil Miqdad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi iliyopokelewa na Miqdad anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam zijaka akisema tudna shamsu yawmal qiyamati minal khalqi kama takuna minhum mail moja, mail moja. Rawi alhadithi anasema, ambao ni Sulaim bin Amiri, ni rawi aliyopokea kutoka Miqdad, fa wallahi ma adri ma yani bil mil, wallahi sijui yeye Mtume alikuwa anakusudia nini, yani yale ambayo alikuwa anakusudia maana ya mil ni nini. Ama masafatul ardh ni ile masafa ya ardhi ambayo maili moja inachukua takriban kilomita ni 3 au 2.5, au am almilu alladhi tuktahalu bihi alain, au ni ile mil ule wanja kalamu ambayo huwa inapaka wanja katika jicho. Fayakunu nasu ala qadri a'malihim fil araqi, wakawa watu watakuwa ndani ya jasho zao kulingana na matendo yao. Siku ya Kiyama watu watakuwa wamefunikwa na jasho zao, kwa ule wingi wa jasho itakuwa inaendana sambamba na matendo yao. Faminhum man yakunu ila ka'baihi, kama ilivyotangulia katika hadithi, kuna watu ambao watafika kwenye kongo zao mbili. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, na wengine jasho zitafika kwenye magoti yao. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, na wengine haqwaihi au hiqwaihi, na wengine jasho zitafika kwenye viuno vyao, maqidul izar. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, na wengine jasho zitawafunika mpaka kufikia katika macho yao au masikio yao. Wa ashara Rasul sallam biyadihi ila fihi, Mtume sallam akaashiria mpaka kwenye mdomo wake humu chini ya pua lake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Qala rahimahullah ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya'raqu an-nas yawm al-qiyamah hatta yadhhaba 'araquhum fi al-ardi 70 dhira'an wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Aktafi bihadha. Nadhani maswali na nusu sio? Ha? Aktafi bihadha, Allahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa baraka Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kuanzia hapo, yani baada.